Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji. Jambo ambalo linazungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na goli la klabu Dar es Salaam Young Africans. Kila mchambuzi anazungumza la kwake, kila mtu anasema la kwake. Lakini mchambuzi Edo Kumwembe katika ukurasa wake mtandao wa Instagram, yeye amechambua na kusema ukweli ya kwamba hili goli ambalo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamewafunga Simba halina utata. Edo Kumwembe kaandika uchambuzi wake na kusomea jinsi ulivyo. Lakini kama bado hujasubscribe katika chaneli hii, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Edo Kumwembe katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kaandika maneno haya, mimi na yanukuu: mlioniuliza kama offside, mimi sijaona offside hapa. Pacome alikuwa offside awali na hakutaka kuhusika na mpira. Maxi akaupitia na Pacome akarudi nyuma kujitoa katika offside position. Wakati Kamara anaupangua hakuwa katika nafasi ile ile, alikuwa sawa na watu wengine. Mechi ilikuwa nzuri kwa timu zote. Mwisho kunukuu. Huo ndio uchambuzi ambao kauchambua Edo Kumwembe kwamba yeye anaona hakukuwa na offside, kwamba Pacome alikuwa offside hapo awali, lakini baadaye akarudi, Max ndo akaenda. Sasa kuna mtu mmoja akamuuliza swali, kwa nini mshika kibendera wakati Pacome anaonekana yuko offside na pasi inapigwa, kwa nini hakunyoosha kibendera kwamba mtu yuko offside, kwa sababu pasi moja kwa moja ilikuwa ikielekea kwa Pacome Zouzoua. Sasa watu wanamuuliza, mtazamaji, pengine umetazama goli la Yanga dhidi ya Simba, wewe unahisi ile ni offside ama si offside? Andika maoni yako na wewe hapo katika sehemu ya comment.